Mbona umekaa darasani peke yako tu, una shida gani?
Ah, unajua Wema, yani siku hizi umebadilika sana, yani hadi nafikia muda na kuogopa.
Ah, hapana rafiki yangu, usijali. Lakini nataka nikuonye kitu kimoja. Usije ukajaribu kabisa kuwa na mahusiano na Mwalimu Alvin.
Ha, Mwalimu Alvin?
Ndio.
Kwani alokuambia Mwalimu Alvin ananitaka ni nani?
Usitake kujua kuhusu hilo. Ila tu mimi nishakuonya, tusije tukaraumiana.
Mimi Mwalimu Alvin, hivi kinachonitokea ni ndoto au ndo ukweli wenyewe? Mbona mambo haya ni mapya? Huyu mwanafunzi ni mtu wa kawaida kweli? Ah, ana ujasiri gani? Anakuja ofisini bila hata salamu, anaanza kunifanyia vitu vya ajabu. Mungu wangu, mtoto ametumwa hivi. Ningeamua siku ile kumpiga, si ningeua mimi? We. Mungu nisaidie. Nina familia, wazazi wangu wananitegemea. Hivi kweli maisha yangu ndo yaishi hivi? Hapana, kuna jambo hapa. Kibaya zaidi, nilikutwa nimeanguka, na hata sijui nimekutwa nimeanguka kinamna gani, sikumbuki. Nimerogwa. Mwalimu Alvin, mimi nimerogwa? Hapana, hapa lazima nijitafute. Hey, kama kuna nguvu zingine na mimi lazima nijitafute, lazima. We. Au ndo nimerogwa tayari? Lakini hata kama nimerogwa, si kuna uwezekano nikijitafuta nafuu ikapatikana. Sawa, lazima nifanye jambo, lazima nifanye jambo.
Baraka, unajua siku hizi mwanangu pale klasi simuelewi kabisa Wema. Hata kama akiwa darasani namuona amelala, hata kama akiwa nje utamkuta amejinamia, amelala. Unaona, kuna muda yule msichana ananipa kufikiria kwamba labda ana mimba. Na kingine yule msichana ninachosikitika zaidi, yule akiendelea vile atafeli sana, unaona.
Sikia Boni, hata sisi wenyewe klasi ndio hatumuelewi, lakini wewe shukuru kitu kimoja kwamba unatambua wajibu wako uliokuleta hapa shule. Kwa kuna vitu vingine hata kama yeye akifeli itakuwa ni hasara yake na wazazi wake. Kuna vitu vingine visichanganye kichwa. Twende class mwana.
Vipi? Tulia, tulia, utakaa sawa, utakaa sawa.
Wema, hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Asante mkuu.
Pia nakukumbusha unapaswa ukutane na Mwalimu Alvin kimapenzi ili uweze kupata mimba.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nipe muda kidogo, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu.
Sawa sawa.
Halafu jamani, kwenye hii shule kutakuwa kuna uchawi. Hivi mmeelewa kweli kifo cha Boni? Yaani eti amejigonga kidogo tu kwenye jiwe, mara amemaliza damu. Cha maajabu zaidi amekufa kabisa. Yaani mi sijaelewa kabisa hiki kifo chake.
Wewe Jennifer, umeweza kuongea?
Ha! Yaani mi nadhani unaongea kitu cha maana, unaniuliza wewe Jennifer, umemaliza kuongea? Mi najua hata tutanisupport kimawazo, afu nimemaliza. Una shida gani?
Nilijua labda kuna point unataka uendelee tena kuzungumza hapa. Kumbe umeishia hapo.
Nimemaliza.
Okay, poa, baadaye.
Alizaliwa gizani, chini ya mti wa miiba, urithi wa nyoka, damu yake ina sumu ya wasiwasi. Bibi alimchorea damu, akamwacha na siri, ukipenda utaangamia.
Madam Pendo, yaani mwenzako, mambo yanayonitokea hapa shuleni sio mazuri, mpaka natamani angalau nikajitafute kwa waganga.
Kwa hiyo tena?
Ndiyo, kuna mambo hapa, kuna jambo nitaka kukusimulia japo nililikatisha. Okay, tuachane nalo hilo. Lakini unakumbuka siku ile umenikuta pale nimeanguka? Yaani kuna mambo mengine yananitokea hapa najikuta kana kwamba kama niko kwenye ndoto, kama ni ukweli, sijielewi. Yaani nawaza tu niende kwa mganga nikajiangalie, huenda siko sawa.
Usijaribu hata kwenda kanisani kuombewa.
Kanisani? Hapana. Mimi nahisi haya mambo sio ya kanisani sana. Ninavyohisi kuna mambo hapa hayako vizuri. Ningeenda kwa mganga huenda ningepata suluhisho mapema kuliko kwenda kanisani. Kwa hiyo ninachokiomba ni kuwa naomba tu nisindikize madam.
Okay, sawa.
Asante, nitashukuru sana.
Jennifer,
Mhm.
Hivi unajua hiyo tabia waga siipendi kabisa.
Tabia gani?
Tunakuja kunishtua ndugu yangu. Halafu kumbuka tupo eneo la shule. Sawa. Halafu pia bado wewe ni mwanafunzi na sitaki watu wajue kama tuna mahusiano mimi na wewe.
Sawa, nimekuelewa, sitarudia. Lakini mimi mwenzio nimekumiss. Natamani hata unikumbatia hata kidogo tu.
Sawa, hata mimi pia nilikuwa nimekumisi. Lakini sema tu nilikuwa navunga. Na nitaangalia kesho, nitakupa location ya kukutania.
Haya sawa, kwa heri basi, mimi niende shule.
Wema, ni wakati wa kufanya kile nilichokuagiza. Unapaswa ukutane na Mwalimu Alvin kimapenzi ili tuweze kupata kile tunachokihitaji kwenye kazi zetu. Pia kuna taarifa, Madam Pendo na Mwalimu Alvin wamepanga kwenda kwa mganga. Kwa hiyo kuwa makini katika hilo.
Nimekuelewa mkuu.
Sawa.
Nitakuwa makini.
Sawa sawa.
Acha ujinga. Mwenzio bado nasoma.
Sawa, lakini kuna muda inafika sehemu mpaka nasema yani si nisemaje. Yaani siku tunaota tupo wote tunafurahi, pia tumezaa watoto na tushafunga.
Usiwaze. Itatokea Mungu akipenda. Nini hiki Mungu wangu?
Mama!
Marahaba, vipi?
Safi. Mwalimu, samahani na mazungumzo naye kidogo.
Aha, una shida gani?
Mwalimu, mi najua kabisa unampenda Sofia, lakini mi pia nakupenda, nipe basi nafasi.
Wema, hivi unajua wewe ni mwanafunzi?
Mwalimu, hayo achana nayo, mi nakupenda.
Naomba unielewe. Mimi ni mwalimu wako, mimi ni mzazi wako. Naomba acha hizo biashara. Naomba unielewe.
Ndio, mimi nakuelewa, lakini
Naomba unielewe. Tupo shule, kwanza sogea.
wewe usijali mwalimu, yaani hapa hamna mtu kabisa anatuona, yaani wewe niamini mimi, hamna mtu anaona kabisa hapa.
Sawa, hata kama hatuonekani, naomba acha hiyo biashara. Sitaki.
Lakini mimi nakupenda.
Sitaki.
Mwalimu, jamani, si nipe basi nafasi.
Sitaki. Sitaki.
Mwalimu, nakupenda.
Sitaki.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Yesu, angalia wakati huu na saa hii. Mungu, katika mahali hapa naweka ulinzi wa moto wako Yesu Kristo. Yesu, kama kuna nguvu za Ibilisi zinafanyika mahali hapa zikashindwa kwa sababu hazina mamlaka. Ninasema kinyume na kila mkuu angaliweza kusema mahali hapa, ninamvunja kwa sababu ana mamlaka na mtukiza kwa damu ya Yesu ya thamani. Damu yako ya Kalvari ikapate kushuka na kutuongoza. Kwa jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini tena kutena na kutuongoza.
Naomba unielewe.
Alizaliwa gizani, Chini ya mti wa miiba, urithi wa nyoka, damu yake ina sumu ya wasiwasi. Bibi alimchorea damu, akamwacha na siri. Ukipenda utaambiwa.